Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini uko poa kabisa na unaendelea vizuri na day yako hii hapa. It's your girl again Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umesaundi mzuka afu umetisha kinoma noma. Pia nimekusogezea kabisa story inayomhusu mwanadada Tanasha Donna. Mwanadada Tanasha Donna tunafahamu kabisa hivi juzi tu, siku hizi za karibuni, hizi siku mbili tatu zilizopita, aliweza kufanya party kubwa sana na ikaweza kumake headline na kila mtu akaifuatilia kama ilivyo kawaida. Kati ya watu ambao huwa wanapenda kufuatiliwa katika mitandao ya kijamii ni macelebrity, na Tanasha Donna ameingia kuwa mmojawapo wa macelebrity waliopo TZ na nje ya nchi pia kwa upande huu wa Afrika, kwa sababu ana date ama tunaweza kusema yuko kwenye mahusiano na mwanamuziki mkubwa sana, msanii nyota wa kizazi kipya ambaye ana trendi na anashika namba moja kabisa katika masuala ya kufanya music na kuhakikisha kabisa anapeperusha bendera ya Tanzania katika mataifa mbalimbali. Tunamzungumzia Diamondplatnum, ndiye mpenzi wa mwanadada Tanasha Donna. Nimekusogezea story hii hapa ambayo inamuhusu sasa mwanadada huyu Tanasha Donna. Si ametoka kufanya party juzi tu hapo kati ya baby shower, na katika ile party Diamondplatnum mpenzi wake Lazizi wake aliweza kufunguka mambo mengi sana, akaweza kuzungumzia kabisa jinsi ambavyo wife wake alivyo, jinsi anavyoishi naye, unaelewa eh? Akampa sifa kedekede sana ya kwamba si mwanamke ambaye ana mind vitu, huwa anapotezea. Lakini Tanasha Donna ameweza kuandika kitu fulani hivi katika mtandao ama tunaweza kusema akaunti yake ya Instagram ambayo imeweza kuwastusha watu wengi sana. Yaani kila mtu ameshtuka, vipi, mbona hivi tena Tanasha ameweza kufanya? Na mwanadada Tanasha Donna akafunguka akaandika kitu katika Insta story yake, na hichi kitu ambacho ameandika au haya maneno ambayo ameandika yanahusisha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo anahofia ama tunaweza tukasema sasa hivi hamuamini tena mpenzi wake, bae wake. Tunamzungumzia Diamondplatnum kwa sababu uhalisia, unajua kitu ambacho mtu anakiandika anakiweka public, ina maana ni kitu ambacho kinaendelea au kute ameanza kukisikia sikia au kipo, lakini kwa sababu anajiaminisha na ana uhakika wa kwamba Diamondplatnum basi katulie, yuko naye na mambo mengine kama hayo. That is not the reason, hiyo si sababu. Sababu ni vipi? Sababu ni pale ambapo wewe utamzalia mtoto, kwa sababu tunafahamu Diamondplatnum alishawahi kuwa na wapenzi, si mmoja wala si wawili, na wote wawili waliweza kumzalia watoto, lakini at the end of the day walimzalia watoto lakini bado hajawaoa. Wameishia kuachana na kila mmoja akachukua time yake akaenda kulelea watoto. Sana sana tukichukulia mfano kwa mwanadada Zari the Boss Lady ambaye alikuwa anapewa mahaba mazito sana na mwanakaka Diamondplatnum, kila mahali alikuwa yuko naye, walikuwa wana make fans, wana enjoy, wanakula luxury na mwanadada yule akimpendezesha zaidi kaka Diamondplatnum, lakini at the end of the day wakaja ku break up, wakaja kuachana na mwanadada yule akaamua kuondoka na watoto wote, licha ya kwamba amemzalia watoto wawili bado akaahidi ndoa lakini haikutimia. Je, yeye ni nani ambaye ndo kwanza ni mtoto wa kwanza kwake yeye kumzalia kaka Diamondplatnum na bado hata hajamuoa na bado pia mtoto huyo bado hajamleta katika uso wa dunia, alafu anaandika maneno kama haya hapa akieleza in public, na anajua kabisa kwamba Insta watamcheleweshea, na kwa ajili ya sifa ambazo anamwagiwa sana na watu mbalimbali ya kwamba ni mwanadada fulani hivi mstaarabu, mtanashati, asiyependa maneno maneno Insta, yeye yuko na maisha yake, anafanya maisha yake. Sasa hii sifa kama vile anaipoteza, alafu itakuwa si kitu kizuri tena, kwa sababu anapoteza ule uhalisia wake ambao watu wanamfahamu kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye yeye hana time kabisa na mambo ya IG wala vitu gani na maneno maneno. Sasa mimi nakudondoshea ama nikwambie tu na kunukulia alichoweza kukiandika mwanadada Tanasha Donna katika Insta story yake kuhusiana na wale ambao wanajipenyesha penyesha, wanajipitisha pitisha kwa mkaka Diamondplatnum, na yeye mkaka Diamondplatnum akiweza tu kusahau apepese macho kwingine, basi ili hapa nalo pia litahusika juu yake. Ndivyo alivyoweza kuandika, na nukuu kutoka kwenye akaunti ya Tanasha Donna ambao aliweza kuandika maneno haya hapa. Kwanza kabisa akaandika, "Andrea, I love my baby daddy," unaona eh? "But if he dash another bitch, I won't ever ever touch him, he knows it." Alafu akaweka kiemoji kama cha nyau hivi, alafu na malove mengi. Yaani nikwambie tu ameweza kuzungumza hivi, ni kweli ndio anampenda baby baba yake, umeelewa eh? Lakini kama akiweza ku FUK, unaelewa tena vitu kama vile FUCK na mwanamke mwingine, yani akaweza kusema with another bitch, ina maana kwamba mwanamke mwingine. Kwa hiyo na yeye pia akajiweka kule ni mmojawapo kati ya wanawake wa staili hiyo hapo. Alafu akaweza kusema hatokaa mguse tena. Kwa hiyo ameanza kujiami fulani hivi, na wakati bado kabisa ndo safari anaanza. Mtoto mwenyewe bado hatujamuona, alafu ndo kwanza mapenzi yao bado. Ingekuwa ni kama mwanadada Zari tayari alikuwa ameshampata Tiffah akakuwa kuwa nini, wakala bata sana Diamondplatnum, akaja kumpata tena wa pili, ndo akaona ngoja mimi nikache niondoke zangu. Sasa yeye ndo kwanza wa kwanza anaanza kukata tamaa hivi, itakuwaje akiweza kumleta yule mtoto katika hii dunia, alafu tena ikute inambidi sasa kuanzisha maisha yake au kuangalia ustaarabu mwingine tu wa maisha. Hayo ndo ambayo mwanadada Tanasha Donna aliweza kufunguka na kuandika katika Insta story yake. Mimi nakusogezea sasa comment za mafans. Nilikwambia mafans wanamkubali sana mdada huyu kwa sababu huwa anaga time sana na mitandao ya kijamii, lakini siku akiamua na yeye akiweka kama alivyoweza kuweka leo katika Insta story, mafans huwa nao wanamfuatilia kinoma noma, hawamwachi hivi hivi, wanakisha kabisa wamempa cha moto. Fans mmoja anajulikana kama Magie Divai, unaona anajitambulisha hivyo, akaweza kuandika kaza moyo dada, mbona mapema hivi, utapigwa matukio wewe. Alafu akatia vimoji vya kucheka, alafu akasema kisha utasepa mwenyewe, we jiami tu. Alafu akaendelea kucheka cheka kwa ajili ya hichi ambacho amekiandika. Ndio maana huyu fans naye akaamua kufunguka, akasema kabisa ya kwamba akaze moyo tu, safari ndo kwanza inaanza, mambo kama hayo hapo. Mwingine huyu anajulikana kama Kima Deodorat, anajiwakilisha hivyo katika ukurasa wa Instagram, akaweza kucomment na kuandika hivi hivi: Tanasha anaposema ya kwamba hatomruhusu Diamondplatnum amguse endapo atagundua ametoka na mwanamke mwingine kimapenzi, kwani na yeye pia mbona yuko hivyo hivyo, yeye atulie tu kwa sababu bado hajaolewa. Kwa hiyo amruhusu mkaka wa watu tu aendelee na maisha yake, yeye cha muhimu afurahie kwa sababu amempata mtu ambaye analelea mimba yake. Ndio mwanadada huyo amedrop comment yake, na comment ni nyingi sana, siwezi nikakusogezea zote, lakini mafansi wamefunguka sana, wakacomment kwa sababu amefanya kitu fulani hivi ambacho hakikutarajiwa na watu. Ina maana ana mashaka sasa hivi na mpenzi wake, na hivi tu juzi ametoka tu kusifiwa, kumwagiwa sifa kedekede, na yeye pia siku zote anadai kabisa kwamba kwa mwanaume ni kumheshimu, kuheshimiana, alafu kutulia. Lakini sasa akaamua kufunguka na kujirekodi, akaweka Insta story kabisa ya kwamba kama baby baba wake bwana akiweza ku FUCK na mwanamke mwingine, au tunaweza kusema another bitch, unaelewa, ndivyo alivyofunguka yeye, na nukuu kutoka kwake akasema I won't ever touch him, na ni kitu ambacho Diamondplatnum anakijua. Kumbe wanaishi kwa sheria, wanaishi kwa kanuni. Unajua kila kitu kina kanuni, na ndio maana basi wataendelea kustiki, lakini ameonyesha sintofahamu na amewatia mafansi wasiwasi. Sasa hivi naweza nikwambie manyakunyaku wataanza kumfuatilia kuliko ilivyo kawaida, kutaka kujua nini haswa sasa hivi kinaendelea mpaka akaandika maneno kama hayo. Hawezi kuandika tu from nowhere, lazima yupo bitch ambaye anafuatilia fuatilia mahusiano yake, relationship yake. Sasa na yeye amesema hivi, kama Diamondplatnum atadhubutu kufanya chochote kile na mwanamke huyo ambaye yuko naye, ambaye bado hajamfahamu lakini anahisi hivyo, atamwacha, na ni kitu ambacho Diamondplatnum anakifahamu. Hiyo ni onyo tu ambayo mwanadada Tanasha Donna ameitoa kwa sasa hivi. Bado mambo yanazidi kuwa moto. Tunakumbuka Diamondplatnum aliwahi kumchiti Zari the Boss Lady na mwanadada Hamisa Mobetto, lakini Zari the Boss Lady alivyohisi yeye akufunguka wala akumfata, mpaka baada ya kugundua ukweli ya kwamba ni uhalisia, sasa kitu kiko open, watu wote wamejua, ndo akaanza sasa kumtupia maneno dada Hamisa Mobetto. Lakini Tanasha Donna ameonekana hataki utani bwana, ndo kwanza ameanza tu, yani hizo ni fununu fununu, yani bado hana uhakika, lakini ameshatupia moto. Je, itakuwaje sasa pale ambapo atakuwa yuko so sure kwamba Huyu ndiye ambaye sasa hivi anataka kuninyakulia baby baba wangu. Mi sijui moto utawaka. Alafu kama ni MTZ, mi sitaki kushuhudia hiyo vita ya Mkenya na MTZ. Mimi nitakuwa niko pembeni na kusanya kusanya mastori nikusogezea wewe mtazamaji wa Bongo Touch ili uendelee kuenjoy. Drop comment yako, zungumzie kuhusiana na hii story ama kuhusiana na hichi ambacho sasa hivi kina make headline sana katika mitandao ya kijamii. Kila mtu akifunguka la kwake, kila mtu akianza kusema nilikwambia, ona yamekuwa. Maana watu wengi sana wanaamini ya kwamba mahusiano ya macelebrity huwa hayadumu kwa muda mrefu, huwa tu lazima wataanza kukorofishana hivi karibuni. Kwa hiyo drop comment yako, zungumzie ili linalomuhusu mdada Tanasha Donna kuhusiana na alivyoweza kuandika kusema any kind of bitch ambaye atakuwa anamkaribia baby baba wake au baby baba wake akizubutu tu ku FUCK na bitch yoyote ambaye si yeye, yani si Tanasha Donna, mwanamke mwingine wa nje, basi ahakikishe kabisa hatomgusa Tanasha. Sasa tujiulize, Diamondplatnum ni celebrity, ni mkaka ambaye anasafiri sana sana sana, anafanya show zake mbali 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 mbali, na bado damu inachemka, ni kijana. Hem, niambie, ili Diamondplatnum ataliweza kutimiza masharti ambayo ameandikiwa na baby mama yake, ama itakuwa ndio hivyo tena, kwa sababu bado ni kijana, damu inachemka, ana fursa nyingi za kufanya hivyo. Alafu pia anatembea sehemu mbalimbali, anazunguka sehemu mbalimbali katika hii dunia na anaona vilivyoundwa vizuri zaidi ya Tanasha. Funguka, drop comment yako, umshauri kitu chochote mdada huyu, atulie tu, alee mimba, au pia aendelee kuongeza masharti na kuendelea kuweka msimamo wake kwa mpenzi wake, maana unaambiwa mwanamke siku zote ndiye anamtengeneza mwanaume. Ukiniita nia na kama mwanzo utakuwa umetisha kinomanoma. Alafu nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kuifuatilia Bongo Touch. Usisahau kutana on notification. Bye bye.